Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tunawaambia wawekezaji, tunawaambia hizi taasisi ambazo zinatumika kuhalalisha mambo haya yaliyofanywa kinyume na sheria, na tunawaambia hao wanaosimamia mambo haya wasifikiri wako salama. Siku serikali ya umma iliyochaguliwa na nchi ikiingia, yote ajwar na nyote mtakwenda mahakamani. Hatuwezi kukubali mabilioni ya fedha za wananchi maskini wa Zanzibar zikafisidiwa halafu mtu akaondoka, haiwezekani. Kwa hivyo mnaoingia mikataba wawekezaji, mjue mmebakisha miaka miwili tu. Serikali ambayo itachaguliwa na wananchi na itaongozwa mara hii tukijaliwa inshallah, itapitia upya mikataba yote, na kila palipofanyika ghalat tuna cancel, tunaanza upya, na nyinyi mtabeba gharama za fidia kwa kuwafisidi wananchi wa Zanzibar. Na nyie wengine mnawafumbia macho haya, ikiwa ZAECA, ikiwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, ikiwa mwingine yoyote, ikiwa hizo vyombo hivyo kama PMU mnaotumika kuhalalisha haya, mtakwenda kujibu kwenye mahakama za nchi hii. Na hawa ambao wanahalalisha na kutoa maagizo haya, wala wao vile hatuwezi kuachia. Kwa hivyo kama wewe unatumwa, unaagiza, unatumikia maelekezo tu, ujiandae. Serikali hii inaondoka, tunapeleka serikali mpya ACT Wazalendo ikaongoze Zanzibar mpya.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema kitendo cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufuta kibali cha matumizi ya ardhi kwa kampuni ya Pennyroyal Resort kina madhara makubwa kwa maendeleo ya sekta ya utalii na kiuchumi. Mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Ismaili Jussa Ladhu amesema hayo alipokuwa akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika katika uwanja wa Chwaka mkoa wa Kusini Unguja. Aidha, amesema kwamba kampuni hiyo tayari imefungua kesi nchini Uingereza wakidai kulipwa fidia ya shilingi trilioni 2.5 sawa na bajeti ya mwaka mmoja ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kampuni hii ya Pennyroyal ilikuja ikaomba kufanya mradi Zanzibar, na ili kufanya mradi wake ikaamua yenyewe kutafuta ardhi, haikuomba ardhi serikalini, lakini kwa taratibu za kiwekezaji, baada ya kununua ardhi ilibidi ikafanyiwe usajili, kwa sababu chini ya sheria zetu lazima upate kibali cha matumizi ya ardhi. Na ardhi waliokuwa wamepata, sababu mradi ulikuwa mkubwa sana kujenga mji mpya kabisa Matemwe pale, na ingefungua kabisa utalii katika kwenda katika viwango vya kimataifa. Ilikuwa ardhi ile ukubwa wake ni hekta 411. Alipoingia bwana mdogo akataka amegewe sehemu ya ardhi ile kwa sababu ana wawekezaji wake. Sasa una wawekezaji wako ukachukue ardhi ambayo tayari mwekezaji kishapewa. Akataka atengewe au achukue hekta 80 katika hekta 411. Sasa wamezoea kutudhulumu sisi Wazanzibari, maana hakuna pahala katika Zanzibar hii wananchi wasiponung'unika kwa kufisidiwa na kunyang'anywa ardhi zao. Au uongo? Kumetangazwa na magazeti ya Tanzania yameandika kwamba kampuni ya kimataifa ya Pennyroyal, inaitwa Pennyroyal, ambayo ndiyo yenye mradi Matemwe kule unaitwa Blue Ember Resort, mradi mkubwa wa uwekezaji ambao ungebadilisha sura ya nchi yetu na kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Kampuni hii imefungua kesi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano katika mahakama ya kimataifa ya Benki ya Dunia. Jinsi gani serikali na watawala wasiofuata utawala wa sheria wanaweza kuingiza hasara katika nchi kiasi gani? Maanake imeshtakiwa Jamhuri ya Muungano, Lakini inaweza Jamhuri ya Muungano ikasema hili lenu sasa, sisi tumeshtakiwa, tushakuwakilisheni, kama tumeshindwa hili deni mtatoa nyinyi Zanzibar, mtupe tukakulipieni. Inawezekana hivyo. Na ikifika hapo, maana yake ndio tunafukarika kwa sababu ya maamuzi ya kijahili yanayofanyika kwa sababu ya uroho na ufisadi ambao unaendeshwa na watawala. Sasa tumekuwa nikiwaeleza katika kila mkutano ufisadi unaofanyika, lakini huu umekithiri kwa sababu kama nilivyowaambia, wakifanikiwa hawa wanaodai trilioni 2.5, sijui kama hatutapigwa tanji sote siku na kulipa deni hili. Hivi ndivyo maamuzi ya ovyo ya uroho yanavyoweza kuifikisha nchi.
Akizungumzia uwanja wa Amani, JUSSA amesema ujenzi unaoendelea katika uwanja huo umefanyika kinyume na sheria ya manunuzi ya ushindani, jambo ambalo ni kinyume na sheria iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Kila mradi unaogusa nchi hakuna tenda, yote ya dharura. Serikali hii inafanya kazi kidharura dharura. Serikali ya Jamhuri ya Muungano imetangaza kufanya marekebisho na matengenezo ya uwanja wake unaoitwa wa Benjamin Mkapa, ule uwanja mpya pale. Uwanja wa Mkapa uwezo wake, ukubwa wake unachukua watu 60,000. Kiwanja cha Amani kinachukua watu 12,000. Wa Mkapa ni zaidi ya mara 4 ya uwanja wa Amani. Serikali ya Muungano imetangaza kufanya marekebisho, matengenezo makubwa ya uwanja wa Mkapa juzi. Wametutangazia gharama zake zitakuwa bilioni 31. Uwanja wa watu 12,000 tunaambiwa matengenezo yake bilioni 52. Hawa tunapaswa kuwavumilia sisi hawa? Wanapaswa kuachiwa kututawala sisi hawa? Ndio niliposema hawa wamekuja kuigeuza Zanzibar mlango wa duka kufanyia biashara zao. Yaani uwanja wa watu 12,000 takriban mara mbili ya gharama za kutumika katika uwanja wa Benjamin Mkapa wa watu 60,000. Hivi ndivyo fedha za Wazanzibari zinavyofisidiwa.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kuibua hoja mbalimbali kuhusu ubadhirifu na ufisadi unaofanyika kupitia miradi ya ujenzi licha ya kuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 2020.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.